Kuna watu wengine wajanja na wapo na hali kama hizi zita, anajifanya kama anakataza kitu, kumbe ndo anaamrisha. Anajifanya kama anaonya, anatahadharisha jambo, kumbe ndo anapalilia kwamba bwana hili jambo lifanyeni. Watu aina hiyo wapo, hususan wanasiasa. Si wanasema politics it's a dirty game, yani siasa ni mchezo mchafu. Sasa katika michezo michafu utaona anasema kitu kana kwamba anakemea au anakataza au anatahadharisha, lakini ndo afungo mlango, kumbe ndo anafungua mlango kwamba hili lifanyeni ili malengo yake yapate kutimia. Kwa hiyo sisi kama kuna msiba mkubwa tunao ni msiba wa akhlaq. Ndo Shauqi anasema wa idha usiba alqaumu fi akhlaqihim faaqim alaihim ma'taman wa hawila, wakishapigwa na msiba wa akhlaqi watu hao wanastahiki kuwekewa kilio na kuwekewa matanga, kwa sababu msiba wa tabia ni msiba mkubwa sana. Nasema mara nyingine ni sisi wenyewe. Unajua kivuli hufuata mti namna ulivyo. Kivuli hufuata mti. Mti ukinyooka na kivuli utakiona vile vile, lakini mti ukiona uko hivi huwezi ukakiona kivuli kiko hivi. Ndio Mwarabu mmoja anauliza, kaifa yastaqimu dhillu waludu awaju, kitakaaje kivuli sawa sawa, kitasimamaje kivuli sawa sawa wakati mti wake umepinda? Ndio wewe baba, ndio mimi na wewe kwa watoto wetu. Atakaaje mtoto vizuri wakati kupinda kwa mti ni wewe baba umeshapinda zamani? Kwa hiyo na yeye maji hufuata mkondo, atakwenda vile vile kama alivyopinda baba yake na yeye atapinda. Na wanasema man shabaha abahu fama dhalam, mtu mwenye kufanana na baba yake hajadhulumu, kwa sababu alivyo baba ndivyo alivyo mwana, alivyo baba ndivyo alivyo mtoto, na alivyo mtoto ndivyo alivyo baba. Kwa hiyo kwa hali zozote, hata katika mazuri watoto wanawaiga wa baba zao, hata katika hali za kufurahisha utaambiwa hizi ni ashbalu min dhaka al-asad, hawa watoto wa simba wanatokana na simba yule, maanake wanapita mule mule alimokuwa anapita mzazi wao au baba yao. Kwa ajili hiyo basi tulichukua tahadhari kwa kuzizungumza baadhi ya asbab za kuwatovua watoto adabu. Tukasema ya kwanza ni ufukara unaopiga kambi katika baadhi ya familia. Tukasema ya pili ni mizozo inayotokea nyumbani kati ya baba na mama, hususan ikiwa mbele ya watoto. Watu wakawa wanalumbana, wanatukanana, wanavurugana, wanazozana na watoto ni mashahidi. Ya tatu tukasema ni zile talaka ambazo tunazitoa na tija zake na yanayofuata baada ya talaka na yanayotengenezwa na zile talaka kutokana na mambo yanayotokea pale, watoto kuwa manunda, umaskini, kupotea, kutovuka adabu. Na pia tukasema zile fursa ambazo watoto wanazipata za kucheza, lakini michezo yenyewe ikawa sio mizuri na fursa zenyewe zikawa ndizo zinazowakontroli wale watoto mpaka ikapelekea watoto kupotea. Tukasema pia miongoni mwa sababu ni watoto hawa kukutana na marafiki wabaya na mchanganyiko mbaya. Lakini pia tukataja kwamba suu muamalati al-abawain, namna wanavyoadhibu wazazi kuwaadhibu watoto wao, zile tabu wanazozipata katika mikono ya wazazi wao, watoto wakawa kama wako mahabusu, na wazazi wengine ukaona hivyo ndio kulea. Lakini pia tukasema Miongoni mwa zile tabia chafu kabisa ni watoto kuachiwa wakawa wanaangalia michezo mibaya miovu, japo wanaona kama wanapoteza wakati au wanataslia, wanaenjoy, lakini ndani ya enjoyment zile kuna mafunzo ambayo watoto ambayo hawajui mbele wala nyuma wanajifunza kupitia kile wanachokishuhudia. Tukasema si hekima kabisa mzazi kuona kwamba ile kumwachia mwanawe au kumnunulia vitu na vyombo vya starehe, vitu kama hivi, kwamba ndio ishara ya kuonyesha baba ana upendo mkubwa kwa watoto wake. Si ishara, si hekima kwamba kila anachokisema mtoto unamwambia yalla, sawa, fanya, chukua, nitaleta. Kuna wakati kumpenda mtoto ni kumzuilia zile matamanio yake. Kuna wakati kumpenda mtoto zile starehe zake ambazo yeye ni enjoyment kwake ni kumfungia. Tukatoa mfano kusema Harun Rashid alikuwa na watoto. Jana ulimi uliniteleza nikawaambia ni Maamun. Yule hakuwa Maamun. Amin na Maamun walikuwa wasomi wazuri, wote walipata elimu. Alikuwa mtoto wa tatu wa Harun akiitwa Mu'tasim. Huyu Mu'tasim ndio alikuwa ana matatizo kwa sababu alikuwa na rafiki yake walikuwa anaandamana naye kucha kutwa, baba yake akimletea mwalimu anaonekana doro katika kusoma, hajapenda, sura imebadilika, lakini kila anapoingia yuko na yule sahibu yake. Siku moja baba yake akamuuliza, mbona simuoni rafiki yako siku hizi? Akamwambia, mata wastaraha min alkutab, anasema rafiki yangu kafa, alhamdulillah, ikapumzika na hao walimu wakuja kusomesha somesha. Yani wale walimu imekuwa kero kwake mpaka anashukuru eti mwenzake kaenjoy kwa sababu kafa, hatokutana tena na hawa watu wenye kuja kusomesha somesha. Babake akamwambia, hii ina maana unawachukia walimu kiasi hicho mpaka unahisi kufa ni bora kuliko kukutana na. Basi kama ndio linakukera hiyo, haya ndio hakusoma. Ikawa anasema maneno watu wanacheka, kiongozi mzima. Anasema kuna kipindi bwana mmoja aliwahi kupanda kwenye mimbar akasoma aya dhahara alfasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidi nnas. Hivi nilivyoisoma mimi ndiyo sahihi, lakini yeye akasema dhahara alfasada fil barri wal bahr, neno moja tu, ile kutia fatha na kisra katika lugha ya Kiarabu kuna poromoa maana yote, au kuondoa kidoto tu kunabadilisha maana. Huwa al-khallaqul alim, yeye ni muumba mjuzi mwenye elimu. Ukiondoa kha ukaweka ha, huwa al-khallaqul alim, maana yake ni kinyozi. Umemfanya Mungu ni kinyozi kwa kuondoa kidoto tu. Hivyo ndivyo ilivyo lugha ya Kiarabu. Wanasema bwana mmoja aliokota kipande cha gazeti akaona kimeandikwa alhayatu saudau dawaun likulli da, imeandikwa yani nyoka mweusi ni dawa ya kila maradhi. Na huyu bwana alikuwa anasumbuka muda mrefu sana, nyoka mweusi ni dawa, mimi kumbe naumwa napata tabu, kumbe nyoka ni dawa. Kaingia msituni akawinda nyoka, akachukua, akamua, akachemsha, akanywa supu ya nyoka. Ni yule nyoka mwenye sumu, unajua na wale nyoka aina hiyo wana sumu kali. Baada ya kunywa tu akafa. Watu wakapeleleza kwa nini kafa huyu, wakakiona kile kipande, wakaangalia na supu ya nyoka, alhayatu sauda, kumbe ni vidoto vimeingia kwa bahati mbaya, ilitakiwa kiwe kidoto kimoja tu, maana alhabatu sauda dawaun likulli da, yani haba soda, ile punje nyeusi ni dawa ya kila maradhi. Sasa badala ya kimoja vikaingia vingapi? Printing error inatokea mara nyingine, vikaingia viwili.
Sasa na yeye hana nyenzo za kuweza kusahihisha mwenyewe. Unajua hata kwenye hizi simu hizi mara nyingine unakosea, lakini mtu ukimpelekea message anakufahamu hapa kakusudia, japo mara nyingine unatukana, lakini kwa tabia za fulani hawezi akatukana. Unatukana bila kujua, era zile zinatokea, amekosea, unasahihisha mwenyewe. Huyu hakuwa na uwezo hata wa kusahihisha. Kwa hiyo kubadilisha kidoto au kuweka muhmala au mushaddada au thaqila au khafifa, ndani ya lugha ya Kiarabu kuna badilisha maana kubwa. Sasa huyu bwana akapanda juu ya mimbari, za dhahara alfasada fil barri wal bahr. Basi alikuwepo mmoja katika walimu wa nahau wa grama, anasikiliza ile khutba. Aliposema maneno hayo tu, kabla hajaimaliza ile aya akamwambia wa fil manabir, maana yake yani umedhihiri ufisadi baharini na nchi kavu. Sasa yeye hajaimaliza hiyo aya kwa sababu kaigeuza dhahara alfasada fil barri wal bahr, na yule mwalimu kaambia wa fil manabir, huo ufisadi pia kwenye mimbari umedhihiri. Maana kwa maneno ambayo wewe unayabadilisha, sio tu bara na nchi kavu na baharini, na kwenye mimbari pia ufisadi umezidi. Wanakuja watu, fa'il anakuwa maf'ul na maf'ul anakuwa fa'il. Hichi ni kitu ambacho kilimtokea huyu mtoto kwa sababu ya kuacha kusoma. Sasa ikawa anamlaumu baba yake, anasema adarra bina hubbu Harun, mapenzi ya Harun ndiyo yaliyotuharibu tulipokuwa tunamili katika kutaka kuacha kusoma, na yeye akatukubalia. Ingelikuwa ni baba aliyeona vizuri angetukamata akatufinya kidogo, sema hakuna, hata kama unamchukia mwalimu utasoma tu. Sasa hivi ndivyo tunatakiwa tuwe kwa wazazi wetu. Watoto hawapendi kusoma, hakuna. Hata sisi katika enzi zetu silikuwa tunatoroka, tunakimbia chuoni, tunakimbia skuli, tunakimbia, wazazi wanaturudisha, bakora zinatembea. Lakini ukasema mimi simpigi mwanangu bwana, namhurumia. Ndio yanakukuta haya, siku ya mwisho atakulaumu wewe baba. Lakini pia mtoto ukimkazia katika baadhi ya hivi vitu akaja akawa successful, succeeded katika mambo yake, pia atakuja kukukumbuka. Mimi nilikuwa naona baba hanipendi, ananiamsha asubuhi, ananiamsha kwa bidii, ananipeleka, ananirudisha, siku nyingine ananipiga bakora kama nimeacha. Nilikuwa nafikiri hanipendi, lakini angalia sasa, nimepata kazi nzuri, nimekuwa mtu mwenye kuheshimika, nimekuwa mtu katika watu. Kama sio bidii yake huyu mzee, si yanatokea hayo. Kwa hiyo wazee, msidhani kwamba kuwapenda watoto wenu ni kuwaachia walifanye kile wanalolitaka. Sitaki kusoma, haya. Sitaki kufanya kazi, lala. Sitaki kufanya nini, basi unamwachia. Akicha mwana kulia, utakuja kulia wewe mzazi. Lakini pia tukazungumza mushahadatu aflami aljinsi waljarima, kuangalia filamu mbaya na chafu. Pia tukazungumzia, nikumbusheni, ni nyingi nimezisahau, intisharu albatala, kukosa kazi, kuwa idle, mtu hana kazi ya kufanya. Tukasema kichwa ambacho hakina shughuli ni workshop ya shetani, ni pahala ambapo shetani anaandaa mambo yake. Kisha jana tukazungumza nini? Takhalli abawaini, kuacha wazazi wawili, an tarbiyati alabna, malezi ya watoto wao. Hapa wengi tumefeli. Inawezekana ikawa lile suala la ufukara halipo, hizi family ni well off, family zinajulikana kwa utajiri wake, pahala ambapo panahitajika chakula kimejaa, mavazi yamejaa, mtoto hana anachokihitajia, min malbasin wa mashrabin wa maskanin wa makulin, na matumizi yote anayo mtoto anapata. Lakini sasa anatovukaje adabu mtoto? Hizi sababu tulizozitaja zote huko, hana marafiki wabaya, hana mchanganyiko mbaya, nyumbani watu wanafahamiana, baba anampenda mama, wanapendana wazazi wawili, hana michezo mibaya. Lakini kwa nini hakui katika mazingira mazuri ya tabia nzuri? Kwa sababu wazazi hawashughuliki naye huyu mtoto, wanamfuga badala ya kumlea. Utaona mtoto ananenepa kwa chakula kizuri, anakula vizuri, hakondi, haonekani na taabu yoyote. Mtoto anakwenda shule kwa usafiri wake mwenyewe, anarudi, lakini hakupata ile hubbun wa hanan, rahma. Misingi ya watoto kuwapa vitu kama hivi ni mimi na wewe wazazi tuwape mapenzi, huruma, wood zile za nyumbani. Mtoto zile zinamlea na zinampa yeye baadhi ya bishara nzuri na kumtengeza kuwa mtu mzuri katika jamii. Sasa zile hazipati. Ni lini umekaa na mzazi wako na mtoto wako ukaongea naye friendly? Huna time, we uko busy tu na biashara zako na nini, na unasema alhamdulillah, mimi familia yangu iko vizuri, watoto wanasoma, wanakula vizuri, hawana shida, lakini wamekosa tarbia ya kuwakataza hiki, ya kuwaelekeza katika hili, ya kuwaamrisha hiki, ya kuwakataza hiki, na kuwaangalizia katika mfumo fulani wa maisha ambayo unataka wakue. Hili ni muhimu sana katika maisha ya watu. Kwa ajili hiyo basi, takhalli al-abawaini an tarbiyati al-aulad ni moja katika makosa makubwa na sababu nzito zinazoharibu tabia za watoto wetu. Hiyo ndio ilikuwa ya mwisho. Leo tunaingia katika sababu ya 10 au ya 9, ya 10. Sababu ya 10 wanasema ni musibatul yutmi. Musibatul yutmi, msiba au mzigo wa uyatima. Watoto pale wanapopata uyatima, wa hum fi zahrati a'marihim, katika ule umri mdogo. Na yatima anakuwa mdogo kwa sababu yatima ni mtu ambaye ameondokewa na baba yake na yeye mwenyewe hajafika umri wa baleghe. Ukisikia yatima, huyu ndio yatima. Wa ila sote hapa tutasema mi yatima, na wewe utasema yatima. Mi mwenyewe yatima, babangu sikafa. Sasa kila mmoja atasema yatima. Hapana, yatima man mata abuhu wa lam yablugh alhulum, lam yablughi alhulum wa huwa tahta albulugh, mtu ambaye akafiwa na baba, na baba ndiyo nguzo, kwa sababu katika kulea yeye ndo masul. Arrijalu qawwamuna ala an-nisa bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd. Yeye kapewa usimamizi, na miongoni mwa usimamizi ni kumsimamia mtoto, kuona mtoto anaishi vizuri. Kwa hiyo moja katika sababu za mtoto kutovuka ni uyatima wa mapema. Baba akishaondoka na yeye yuko chini ya umri wa baleghe, huyu anaitwa yatima katika dini. Na ukisikia neno yatima yatima katika aya na hadithi, wanaokusudiwa ni hawa. Ama mwenye kuondokewa na mama katika wanyama ndio yatima. Yani katika wanadamu ukiondokewa na baba, mbuzi, kondoo, ng'ombe, ukimwona mamake kafa, yule ndio yatima katika wanyama. Lakini pia Waarabu wana neno wanalitumia al-latim. Wanasema al-latim ni mtu ambaye ameondokewa na baba na mama. Yatim, latim, baba kafa, mama kafa, Huyu ana double blow. Ni nini? Musiba musibatain. Kwa watu aina hii, ule msiba wa kuondokewa ule ni mzito, na yanayofuata sasa, utaona mtoto hana wa kumshika mkono, hana wa kumsemeza mazuri, hana wa kumfundisha, hana wa kumchunga, hana wa kumwandalia mazingira, hana wa kumpeleka na kumrudisha kuhakikisha kwamba mtoto anapata malezi mazuri. Wengi katika mayatima wanatovuka kutokamana na msiba huu kuwapata wengi kweli, na hususan katika jamii yetu ambayo mtu ana baba na mama tu, nanga zinapaa katika malezi. Tunashindwa, tunaona ukorofi wa watoto katika akhlaq. Sikwambii hana mzazi, hana baba. Sasa huyo ndio analelewa na ulimwengu. Sasa ulimwengu wenyewe ndio huu. Mmoja alisema ingekuwa ni daladala ningeambia simamisha nishuke nisubiri nyingine. Ndio huu. Ingekuwaje, itakuwaje mtu akose wazazi wake wote? Musibatul yutmi ni sababu miongoni mwa sababu za kuporomoka kwa maadili ya watoto kutokamana na kukosa nyenzo muhimu za kuweza kumtayarisha mtoto na kumuibua mtoto akawa mtoto mwenye maadili, kwa sababu akifungua macho, la yajidu lahu aban yadhumuhu dhammata hanan, hapati baba atakayemchukua akamhag, hapati mama atakayemhurumia, hapati mazingira ya kulelewa katika na yeye kupata ule utoto, kucheza, kuenjoy. Na sisi hapa kila mmoja ameathiriwa kwa njia moja au nyingine na maisha aliyokulia, sote ambayo wazazi wetu wametukuza. Yale maisha ambayo watakukuza wazazi, yale yatakuathiri kwa njia moja au nyingine. Utakuta watoto, kuna watu wana huruma, yale yameathiriwa na maisha. Kuna watoto wengine ni wakali, kuna watu wengine wana hasira, kuna wengine wana madharau, kuna wengine wana furaha ukiwaona wanapendeza, ni very helpful, ni watu wana msaada mkubwa, ni mtu ambaye hapendi kumwona mwenzake anapata tabu. Sote tuko hivyo. Annasu maadin, watu ni kama madini. Unaona, watu ni kama madini. Sasa sijui wewe ni madini gani, kama ni dhahabu, ni fedha, ni lulu, ni almasi, ni chuma, ni shaba, sijui. Lakini watu ni maadini kutokamana na yale mambo mazuri mazuri walioyapokea na kulelewa na wazazi wao. Kwa hiyo tujitahidi kuchuma katika zile tabia za wazazi wetu nzuri nzuri, kama unaziona baadhi, kwa sababu inafika pahali mtu unakuwa rashid, unakuwa mtu yani umeongoka kwa kiasi fulani, unasikia mawaidha, unasoma mwenyewe, unajisomea, unaona sasa hapa baba anakosea, hapa mama anakwenda hovyo, lakini sasa ni wazazi wangu hawa, nifanye nini? Unatumia hekima, unatumia busara. Unaweza ukakaa na wazazi wako shura, ukawaambia wewe, sisi ndo tulokuzaa, umetuzaa, unatufundisha nini? Binadamu sio ng'ombe. Atajua baba kwamba kweli hapa watoto wako right. Mimi sasa umri wangu kama huu sifai eti naonekana mitaani nimelewa, sifai na mimi kuonekana eti nawakonyeza watoto wa kike. Mtu mzima kama mimi nitakuwa mtu mzima ovyo. Sifai sasa hivi kukaa kwenye maskani za hovyo. Ninatakiwa sasa hivi ni wakati wa kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume anasema umma wangu umri wao ni miaka 60 na 70, watoto leo wamenipa darsa. Na wewe mtoto sio lazima utoe darsa nyumbani, unaweza ukachukua tu CD ukawapelekea, ukawa unaiplay.
Au unawawekea channel zile za kuwapa. Tumia busara, njia. Unajua method za kusomesha ni nyingi, na hapa ndipo waliposhindwa walimu wengi kutumia, kwa sababu kuna njia ukisoma elimu ya ijtimai wanasema turuqu tadris, zile njia za kufikisha ujumbe. Inawezekana ikawa una ujumbe mzuri kabisa, lakini ukatumia methodology isiyokuwa nzuri, watu wakaichukia elimu badala ya kuipenda. Na wapo wengi mimi huwa nawasikia katika baadhi ya duat na waalimu. Haina maana kwamba mimi ni hodari zaidi kuliko wao, lakini unahisi sasa fulani ana ghera, fulani kweli anaipenda hii kazi, fulani kweli haya anayoyazungumza yapo, lakini the way alivyofikisha, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ndio maana wanasema alhikma an taf'ala alladhi yanbaghi ala alwajhi alladhi yanbaghi wa fi alwaqti alladhi yanbaghi. Anasema hekima ni kufanya lifaalo kwa wakati ufaao na kwa njia ifaayo. Mtu mwenye akili ni yule anayejua wakati gani ataongea na nini anakiongea na nani anaongea. Hivi vitu vyote hivi vinamhusu mtu mwenye kufikisha. Hivi vitu vyote ni tools, ni nyenzo kwa mtu ambaye anataka kufikisha message. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa hivyo, alikuwa na silaha Bwana Mtume nzito nzito katika ufikishaji. Moja, nikupe siri ya Bwana Mtume kuwa miongoni mwa mambo ambayo aliyafikisha amefaulu mpaka leo Uislamu. Mtume alikuwa hastrike na watu wajinga, hakai akalumbana na watu wa hovyo. Tizama, Abu Lahab alikuwa na mkewe anaitwa Ummu Jamil. Walimpachika Bwana Mtume jina wakamwita Mudhammam. Unajua Mudhammam maana yake nini? Mudhammam ni kinyume cha Muhammad. Muhammad ni mtu mwenye kusifiwa, mtu mwenye kushukuriwa, yani mtu mwenye tabia nzuri mpaka kila mwenye kumwona anamsifu sifu tu. Muhammadun, Mahmudun, Ahmad, zote ni maana moja. Sasa wakaona katika jambo la kumkera kera huyu mtume, tumkere kabisa, na akisul ism, ili jina tulieke vice versa, kama Hajjaj ibn Yusuf alivyomwita Said ibn Jubair akamwita Shaqi ibn Kusair, yani jina lake kalivunja na jina la babake pia. Said yani mwema mzuri, yeye akamwita Shaqi yani mwovu. Jubair ni kuunga, ya ukamwita Kusair yani kuvunja. Ni njia fulani ya kumbeza mtu na kutaka kuivunja maanawia shakhsia yake. Ni aina fulani walikuwa wanatumia Waarabu. Sasa akamwita Mtume Mudhammam, Mudhammamun, kisha wakamtungia na nyimbo Mudhammamun asaina dinahu abaina wa amrahu qalaina. Nasema Mudhammam, tumemkataa, hana utume mmoja huyu, na dini yake tumeitupa, na amri zake tumeziasu. Hata siku moja ukusikia mtume akisema mimi mtume aminu mwenye majina matukufu matukufu, nimetumwa na Allah, wewe unaniita mudhammam? Hakustrike pale kwanza kulumbana na yule mama. Alichosikika mtume akisema, anasema undhuru kaifa yasrifu Allahu anni shatma wa la'na Quraish. Anawaambia masahaba, tizameni ufalme wa Mungu kiasi gani Mwenyezi Mungu ananiweka mbali na laana na matusi wanayonitukana Makuraish.
Anapiga chenga. Akamuuliza vipi? Anasema naam, innahum yashtimuna wa yal'anuna mudhammaman. Makuraish au anasema huyu bibi huyu na wenzake wao wanamlani na kumtukana mtu anaitwa Mudhammam, wa ana Muhammad. Huyo Mudhammam mimi simjui, mimi kama ni mimi naitwa Muhammad. Unaona hii tabia au hii mbinu hii inaitwa at-taghaful. Taghaful yani kujifanya kama husikii vile, kujifanya kama huoni. Mtume anajua kwamba hawa wanamkusudia nani? Yeye. Lakini yeye wamenisibu kweli kweli, wananitukana watu usiku kucha, yeye analalamika tu, anasema Mwenyezi Mungu kanivua na shutuma zao na laana zao. Innahum yashtumuna wa yal'anuna mudhammaman wa ana Muhammad, wao wanamtukana mtu anaitwa Mudhammam, mimi ni Muhammad. Hii ndio taghaful. Wanasema Umar ibn Abdul Aziz siku moja aliingia msikitini, hakuna taa, kiza, akamkwaa mtu alikuwa amelala. Umar ibn Abdul Aziz yuko pamoja na kama bodyguard wake, wanakwenda. Yule mtu alipopigwa mguu, a anta kalbun au a anta himarun? Yule bwana akagharibu, je, we ni punda? Ahimarun ant? Imagine unamwambia kiongozi hivyo. Umar ibn Abdul Aziz ni amiri almu'minin. Yule bwana kaghamaki kwa sababu kapigwa mguu. Ahimarun ant, we je, we ni punda? Umar ibn Abdul Aziz akasema la, ana Umar ibn Abdul Aziz, hapana, mimi sio punda, mimi naitwa Omari mwana wa Abdul Aziz. Yule msaidizi wake akamwambia, ya Amira almu'minin, innahu yan'atuka bilhimar, huyo hajakuuliza swali, huyo kakupa sifa ya punda. Unaona, ahimarun ant, we ni punda? Mtu akikuuliza hivyo maana yake. Na yeye akasema la, ana Umar ibn Abdullah, hapana, mimi sio punda, mimi ni Umar ibn Abdullah. Unaona, hii haina maana kwamba huyu bwana alikuwa pocho hafahamu, anafahamu vizuri, lakini yeye kauliza istifham, je, wewe ni punda? Kaba, hapana, mimi sio punda, mimi ni Umar ibn Abdul Aziz. Hii ni taghaful, hii ni fani ya taghaful. Unataka kuyafanya makubwa, inatosha tu huyo bwana kayafanya basi. Wanasema la taj'al min alhabati qubba, mwache akutukane yeye, wewe usimtukane. Mwache yeye awe ajichafue mwenyewe kwa mwenyewe, wewe usichafuke. Unajua pia kuwajibu baadhi ya watu aina hii, unatakiwa wewe ushuke kwenye mustawa wao. Wewe mwenye akhlaq za juu kama zile, kujishusha mpaka ufike level ya huyu mwanze kutukanana, kuna kibarua kikubwa. Yani uache utamaduni wako, uache yale ya kwako, uache zile tabia zako, ujivue gamba katika lile ambalo wewe upo, uje katika level sasa. Ni kazi kubwa. Sasa uwepesi wake, mjibu tu kile alichokuuliza, ndo anajibu, mimi sio punda, mimi ni Umar ibn Abdul Aziz. Anamwambia hapana, kakusifu, kakupa sifa ya punda. Anasema haja nisifu, innahu saalani fa ajabtuhu, kaniuliza na mimi nimemjibu. Lile lilikuwa swali, mimi najua vizuri lugha ya Kiarabu. Ahimarun anta, maana yake hii ni istifham, anataka kujua mimi ni nani, mimi ni punda. Mimi nimemwambia hapana, mimi sio punda, mimi ni Umar ibn Abdul Aziz. Unajua, hivi ndivyo watu walivyokuwa na makarimul akhlaq na kuona mbali, wanaishi na watu wajinga. Sasa wajinga ni wengi katika hii dunia.
Ukianza sasa kila mjinga ukaanza unamfuatilia fuatilia, unataka nini, umalizane naye, atanikoma, atanifanya, mwisho unakuwa mjinga wewe. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kulikuwa na wajinga wengi sana katika enzi zake. Tena Mtume alifika pahali akapigwa hasa. Hawa kina Abu Jahal walimpiga, walimkunja Mtume, walimmwagia michanga na masahaba zake vivyo hivyo. Lakini Uislamu ulipopata nguvu hakusema sasa wale waliokuwa wakinidhalilisha watajua mimi nani, si nina serikali sasa. Wale ambao walikuwa wakifanya hivyo bado alikuwa anakaa Bwana Mtume, wanakuja wanasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu annaka ya Muhammad rasulullah. Na ni watu wameua. Ami yake Hamza sikauawa, na alikuwa ni kipenzi chake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bwana mmoja anaitwa Wahshi, Wahshi kaja kamuua Hamza. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kapata habari kwamba Wahshi amesilimu, ndo huyu aki, na akasilimu kweli. Bado anakumbuka Bwana Mtume, lakini atamfanya nini na kisha kuja katika Uislamu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni hakimu, mtu mwenye hekima. Waman yu'ta alhikmata faqad utiya khairan kathira, na mwenye kupewa hekima na busara huyo amepewa kheri nyingi. Sasa sijui kitu gani kimetuleta hapo, tumefikaje hapo? Nani atatukumbusha turudishe kule tulikotoka? Tumefika fikaje hapo? Basi kama hamkumbuki, basi tuendelee tu. Musibatul yutmi, ule msiba wa uyatima unaopatikana kwa watoto. Solution sasa, unajua hakuna pahali ambapo picha ya namna unavyoishi na mayatima ilivyoonyeshwa kwa umma wa Kiislamu kama katika Qur'ani na Sunna za Bwana Mtume. Yote hayo ni kumuokoa huyu mtoto na hili wimbi la mmomonyoko wa maadili. Atakayetaka kuziangalia hizi aya aziangalie, tuzisome baadhi ya aya na hadithi za Bwana Mtume. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqu Allaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Wa atul yatama amwalahum wa la tatabaddalu al-khabitha bit-tayyib wa la ta'kulu amwalahum ila amwalikum innahu kana huban kabira. Wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna mathna wa thulatha wa ruba'a fa in khiftum alla ta'dilu fawahida aw ma malakat aymanukum dhalika adna alla ta'ulu. Hizi aya zimemtaja yatima. Wa atul yatama, yatama ni jamu, ni plural ya yatim. Yatim ni mmoja, yatama ni wengi. Hili linawahusu wale mayatima ambao wanazaliwa wazazi wao walikuwa ni wana uwezo, kwa hiyo maami, mababu, mababa, watu masulina ambao wanamlea huyu yatima, bila shaka zile mali zao wanazikamata, wanazilinda. Wanaambiwa sasa, wapeni mayatima mali zao unapofika muda.
Mbele huko utakuta Allah anasema wabtalu liyatama hatta idha balaghu nikaha fa in anastum minhum rushdan fadfa'u ilayhim amwalahum, wapeni examination mayatima ambao mnawalea na pesa zao mnazo nyinyi, wapeni mitihani. Yani ukishamwona sasa yatima ameshakuwa pesa zake unazo wewe, mpe mtihani, mwambie nimekufungulia pale kioski, muangalie namna anavyofanya biashara, nimekununulia bajaji, hebu endesha uone namna gani utapata, nimekufungulia mradi fulani. Unampa mtihani. Ukiona anakula faida na mtaji wake, huyu bado. Sasa hizi ni mitihani ambayo Qur'an inasema wabtalu liyatama. Ukifika pahali unaona huyu angalia kiduka kilikuwa hivi, sasa hivi duka kubwa, bajaji mwaka jana nilikuwa nimemnunulia moja, sasa hivi kaongeza ya pili. Huyu anajiweza sasa, mpe pesa zake. Usile mali za mayatima, ni moto. Ndio katika aya za mbele huko Allah anasema innal ladhina ya'kuluna amwala al-yatama dhulman innama ya'kuluna fi butunihim nara, hakika wale wenye kula mali za mayatima kwa fujo. Niki kuna watu sasa, huyu bwana nataka akija akikua huyu akaunti imekwisha. Sasa hivi akaunti imejaa, sasa hivi akina akili hiki, unakula kwa matonge makubwa makubwa mali zake. Akija kuwa mtu mzima, babangu nasikia alikuwa na pesa, ziko wapi? Babako alikuwa na pesa gani? Pesa zote umezila wewe. Watu wa aina hii wajue hawali pesa, wanakula moto. Allah anasema innama, hakika si lengine, yakuluna fi butunihim, wanatia katika matumbo yao naran. Na hiyo ingelikuwa ndio basi ingekuwa imetosha, lakini haitoshi. Yakuluna fi butunihim naran wasayaslauna sa'ira, wanakula moto na wataingia motoni. Wewe unakula moto na moto unakusubiri. Narun ala nar. Hizi zote ni vitisho unapewa ili ujue yatima ni mtu gani, ni hatari kiasi gani. Katika aya nyingine Allah anasema bismillahir rahmanir rahim, wadduha wal layli idha saja ma wadda'aka rabbuka wama qala walal akhiratu khairun laka minal ula walasawfa yu'tika rabbuka fatarda alam yajidika yatiman faawa wawajadaka dallan fahada wawajadaka ailan faaghna faamma alyatima fala taqhar wa amma as-sa'ila fala tanhar wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Wadduha wal-layli idha saja, Allah anamwapia mtume wake Muhammad na wakati wa dhahia na usiku unavotanda ukaingia, ma wadda'aka rabbuka wama qala, hajakuacha Mola wako wala hajakutupa, mpaka alivyomwambia alam yajidika yatiman. Na kumbe mwenyewe Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa yatima. Mtume alikuwa yatima kwa sababu kafa baba yake Abdullah na mtume bado yuko tumboni mwa mama yake. Angalia tena yatima ambaye hajamuona hapo baba. At least wewe umemuona, unakumbuka kumbuka, ulikuwa na miaka 7 8 baba amekufa, unakumbuka kumbuka, angalau umepata baadhi ya. Mtume hajawahi kumuona baba yake. Katoka zake Abdullahi ibn Abdul Muttalib kwenda kutafuta biashara, huku Amina ni mjamzito. Alikuwa nasubiri kwa hamu kuja kumpa habari mumewe kwamba inna fi batni janinan yataharrak, nimehisi kitu katika tumbo, kwa hiyo karibu utakuwa baba. Hamu hii ilipatana na Mumeo kafa, tumemzika. Kiasi gani mke anavyokuwa anataraji kuja kusema maneno mazuri ya kumpa bishara mumewe juu ya ujauzito, anakuja kupata habari za msiba. Kailea mwenyewe mimba yake bila ya msaada wa baba mpaka amemzaa. Alipomzaa tu kakaa miaka 4 na yeye Bibi Halima, Bibi Amina, katika ikhtilafu za riwayat, na yeye kafa, akawa yatima wa baba na mama, ndo latim. Sasa yote yamemkuta Bwana Mtume Muhammad, akachukuliwa kwa babu, babu na yeye miaka 6 kafa, akachukuliwa na ami yake Abu Talib. Ami babu mpaka miaka 9, na ami kaishi naye kaishi naye kaishi naye kaishi naye mpaka akipopata utume. Abu Talib na yeye kafa katika mwaka unaoitwa mwaka wa huzuni. Kwa hiyo unaona baba hajaja mama kazaa, baba kishakufa kabla ya kuzaa. Miaka 4 mpaka 6 katika ikhtilafu ya riwaya, mama Amina kafa. Miaka 9 babu naye kaondoka. Alhasil yatanaqalu min yadin ila ukhra, anachukuliwa hapa, analelewa huku, analelewa kule. Ule uyatima alikuwa anaujua Bwana Mtume makali yake na uzito wake. Ndio maana na yeye alikuwa akihusia sana mambo ya yatima, mpaka mwisho ilifika pahali Mtume akasema, ana wakafilu lyatim kahatain, mimi na yule mwenye kumlea yatima tutakuwa hivi, tutakuwa hivi. Unajua masafa kati ya hapa na hapa ni karibu sana. Ukishughulika na kumlea yatima, yani masafa yako kule peponi na Mtume itakuwa kama hivi, yani mtakuwa majirani. Yani katika maisha yako wewe usikubali eti umeishi na uwezo unao alafu haijawahi kutokea ukamfanyia wema yatima. Bali kuna hadithi ambazo unaweza tukaziweka katika Fadailul A'mal, imesimulia Imamu Ahmad na Ibn Hibban, anasema man wadaa yadahu ala ra'si al-yatimi rahmatan kataba Allahu lahu bikulli sha'ratin marrat fi yadihi hasana. Anasema mwenye kuweka mkono wake juu ya kichwa cha yatima kwa sababu ya kumsikitikia na kumhurumia, Mwenyezi Mungu anamwandikia kwa kila unywele uliopita katika mkono wake wema. Ndio maana unaona kuna watu wanapenda sana kuwashika vichwa nani? Mayatima. Lakini sio tu kumshika vichwa, maana yake kumhurumia, kutekea, ukawa unamuonyesha upendo, umemletea pipi, umemletea keki, umemletea futari. Katika mwezi kama huu unampelekea sikukuu nguo, unampelekea maisha. Zamani wenzetu waliokuwa wanajua hizi faida hizi za kuwalea mayatima, wazazi walikuwa wanakufa wanaacha watoto, watoto hawaoni tofauti yoyote kati ya kufa baba na kuwa hai kwake kwa yale matumizi yaliyokuwa akiyafanya baba, isipokuwa tu kwamba hamuoni baba yake machoni, lakini kila kitu kipo kwa misaada ya watu. Nguo anavaa kama kawaida, milo mitatu anakula kama kawaida, kwa sababu jamii iliyofahamu imeshakwisha kutekea, baba hayupo, mimi ndo nitakuwa baba, kwa njia ya kheri kabisa. Hivi ndivyo alivyokuwa mmoja katika wajukuu wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ilikuwa kila usiku anabeba magunia vipolo, anapeleka katika nyumba za wajane. Akifungua mlango asubuhi, mtu anakuta polo la unga, polo la tende, polo la vyakula, shair, vitu mbalimbali. Anajua hii imekusudiwa hapa, hajui anayepeleka, mpaka siku ya kufa akaonekana alama kwenye mabega yake. Kumbe yule alikuwa akibeba yale mapolo ni huyu.
Watu walikuwa wakitekea wazazi watoto wao wanapoondoka katika dunia. Leo watoto wetu ambao wanaondokewa wanapata misiba miwili. Kwanza amepata msiba wa kuondokewa na baba yake, alafu sasa kile kilichokuwa kinapatikana katika wakati wa uhai wa mzee wake kinapotea. Na pengine jirani yako unakula mpaka unatupa mapipani, hata kusema hii nusu wapelekewe majirani, hata kusema Ramadhani yote mtakula kwangu, hata usiwalete kwako wasije wakachafua fanicha zako, wapelekee ili waondoke ule upweke wa kuondokewa wale watoto. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anawapenda mayatima, kwa sababu ndani ya aya hizi kaambiwa fa amma alyatima fala taqhar, ama yatima usimuonee, yatima usimdharau, yatima usimfanyie vitu akaona mbona mimi nadhalilishwa, au kwa sababu baba yangu ndo hayupo. Hawa wanatakiwa kuonyeshwa upendo kweli kweli mpaka wasahau kama wazazi wao hawapo. Mayatima.